Yes, karibu mwanamichezo mwenzetu, karibu tupige story. Tuko na Godlisten MURO. Mimi naitwa Nicholas John. Ukiniita Cisco wala haujakosea. Kipaza ni Data Sports, no bla bla. Tunakwenda kuzungumza lugha moja tu, nayo ni michezo. Tunakwenda kuzungumza na Godlisten MURO, yako mengi kweli kweli, lakini kubwa zaidi bwana, hatimaye tunakwenda kutazama katika timu ya Yanga takriban wachezaji 8 waliitwa katika timu zao za taifa kwenda kushiriki AFCON 2024, lakini cha kushangaza pia kidogo mchezaji mmoja akapungua pale, Pacome Zouzoua, wakabaki takriban wachezaji 7 ambao mpaka sasa tunavyozungumza majina yao yapo kwenye vikosi vyao vya timu za taifa. Takriban nchi 4 wachezaji 7, ni kikosi cha kwanza iko nusu karibu kimeondoka katika timu hiyo ya Yanga. Tunakwenda kuzungumza na Godlisten MURO, nini hasa ambacho kimesababisha makocha mbalimbali kuvutiwa na wachezaji hawa, lakini athari tunataka tuzipate kwa wachezaji, lakini pia kwa timu yao asi pamoja na chanya. Tunakwenda kuzungumza na Godlisten MURO. Habari za wakati huu?
Bwana Cisco, tunamshukuru Mungu.
Uko vizuri?
Heri ya mwaka mpya.
Mimi namshukuru Mungu.
Naam.
Bwana Godlisten MURO, tumepata kuona wachezaji takriban 7 wa timu ya Yanga hapo katika timu zao za taifa kwa ajili ya AFCON 2024.
Mm. Mm. Yeah.
Nataka kufahamu athari chanya na hasi kwa wachezaji, lakini pia kwa timu zao hasa za vilabu, kwa sababu pia watarejea tena na watakaporejea watacheza mashindano ya ligi pamoja na kimataifa, na kwa sasa hawapo katika timu zao za vilabu.
Mm. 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 Na zaidi sana pia ni sababu nini ambacho kilipelekea wachezaji hawa kujumuishwa katika vikosi vya timu zao, hasa ukipiga mahesabu pia vilikuwa vimejumuisha wachezaji wengi sana ambao wanacheza bara la Afrika pamoja na nje ya Afrika na wana ubora wa hali ya juu.
Yeah. Vya timu zao za taifa. Yeah. Okay.
Yes, nafikiri sababu kubwa kwa makocha mbalimbali hasa mataifa ambayo yamefanikiwa kuvuna nyota kutoka kwa Young Africans kama ambavyo umetambulisha ni pamoja na Zambia ambao wao walifanikiwa kuvuna product ambayo ilipatikana kutoka kwa Kennedy Musonda.
Okay.
Lakini kwa Burkinabe kocha Fasiri Konde ama wao inaandikwa Fasiro Kande, yeye pia alifanikiwa kuvuna product nzuri ambayo ilikuwa inatoka kwa Stephane Aziz Ki, ambapo ukitazama Burkina Faso ni timu ambayo asilimia karibia 70-75 ya wachezaji ambao wanaunda kikosi chao miaka nenda rudi wanacheza kwenye ligi kubwa tu barani Ulaya, akina Bertrand Traore, akina Edmond Tapsoba ambao unamuona yuko Bayer 04 Leverkusen.
Ulaya, okay. Okay.
Unaongelea Dango Ouattara, juzi tu alikuwa na mechi dhidi ya Spurs, yeye anacheza AFC Bournemouth na alitolewa uwanjani akiwa kama ana majeraha hivi, lakini hiyo wanafahamu matabibu wao. Kwa hiyo hiyo ni Burkina Faso. Lakini kwa taifa la Tanzania wao pia wamefanikiwa kuvuna product mbalimbali, kitu ambacho wamekifanya kwa ubora wachezaji hawa tangu AFCON iliyopita kwa kipindi cha kufuzu mpaka hapa walipofika, waliokuwa katika viwango bora, ambapo hapa kwa kiwango kikubwa kabisa ni wale defenders watatu wa kutumainiwa wakati wa Young Africans.
Yeah. Ndio.
Hapo unamgusa Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Baka.
Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto, Ibrahim Abdullah Bacca.
Lakini hao hakuna doubt yoyote kwa sababu wamekuwa ni outstanding, yani performance yao haisheki, haitetereki, na ndo wamekuwa machaguo ya walimu wote bora waliopita Yanga kwa misimu ya hivi karibuni, hasa Mwalimu Nabi ambapo ndipo walitumika naye mpaka fainali ya kombe la shirikisho.
Yeah. Yes, doctor. Yes.
Lakini kwa Mwalimu Gamondi bado anaonekana wao ndio karata yake ya kwanza.
Okay.
Pamoja na kuwa Yanga walisajili mlinzi kutoka Uganda Gift Fred, lakini bado wao ndio wanatumika kwa kiwango cha juu.
Yeah. Ndio.
Aliitwa Pacome kama mtu wa mwisho sasa kwenye taifa la nne sasa ambao ni Cote d'Ivoire, Ivory Coast, waandaaji sasa wa michuano hii ya AFCON ambao ni makala ya 34, itakuwa ni michuano 34 msimu huu wa AFCON hii mpya.
Ndio. Yeah. Okay.
Sasa hiyo ilikuwa ni sababu kubwa tuliona ni viwango vyao kutokuwa na panda shuka, walikuwa na consistency, mwendelezo wa viwango vyao, performance yao, hasa ukipiga mahesabu kwenye ngazi ya vilabu, kwa sababu tunasema national team haitumiki 100% kwenye kumlea mchezaji.
Ndio. Yeah. Mwendelezo bora wa viwango vyao. So doctor. Yes. Yeah, ni kweli.
Mchezaji analelewa na kupata mwendelezo, development ya career yake inakuwa kwenye vilabu. Kwa hiyo unachokifanya kwenye vilabu ndo reflection ya kile sasa ambacho national team watakwenda kukiona.
Okay.
Yaani kama klabu ndo inakuwa kioo, national team ndo wewe, Unachokiona kile kinachoakisi nyuma ya kioo ni kile kinachotokea kwenye ngazi ya vilabu. Kwa hiyo utaona hawa wachezaji of course wa Tanzania wengi ni wamekuwa na mwendelezo huo wa kupata nafasi mara kwa mara.
Okay.
Kumbuka hapo tumetaja tu safu ya ulinzi. Kuna Metacha ambaye bado chekecho litaendelea kwa timu ya taifa ya Tanzania kuelekea AFCON.
Yeah.
Kuna Mudathir Yahya ambaye yuko kwenye eneo la kiungo. Ni wote wamekuwa na performance kubwa so far mpaka hivi karibuni. Young Africans walikuwa unaona kwenye double pivot, viungo wawili wa ulinzi wa chini. Mwalimu chaguo lake namba moja, pacha yake ilikuwa ni Khalid Aucho na Mudathir Yahya.
Okay.
Kwa hiyo unaweza ukaona hiyo ilikuwa ni karata hivyo. Lakini kwa Aziz Ki nafikiri ni kitu ambacho kiko wazi. Kutoka kuwa MVP katika ligi ya Ivory Coast, kutoka kuiwakilisha Young Africans kuifikisha kwenye hatua ya fainali ya shirikisho, msimu huu kiwango chake ndicho ambacho kinazidi kuongeza chachu, mabao 10 tayari kwenye msimamo wa ligi, tayari ana double digit, ameongeza pale alipoishia msimu uliopita, alikuwa na mabao 9 tu kwenye msimu, leo ana mabao 10, si ndio?
Yeah. Kuimarika zaidi, okay. Yeah. Yes.
Unamuongelea performance yake imesababisha klabu yake kwenda katika hatua ya makundi ya Champions League baada ya miaka 25.
Ndio.
Kwa vyovyote vile mwalimu alikuwa na kila haja ya kuhakikisha anamhusisha kwenye kikosi chake kama ambavyo tumeona kwa Burkina Faso, moja kati ya mataifa ambayo yana produce wachezaji wengi bora sana barani Ulaya. Lakini eneo la Zambia pia, unajua Zambia kocha wao ni Avram Grant, kocha wa zamani wa timu ya taifa ya Ghana Black Stars, kocha wa zamani wa klabu ya Chelsea.
Ndio.
Kumbuka huyu ndiyo kocha wa kwanza wa klabu ya Chelsea kuwafikisha Chelsea katika fainali ya Champions League msimu 2007 2008, fainali ambayo alipoteza kwa penalties dhidi ya Manchester United, mechi iliyofanyika katika uwanja wa Luzhniki Stadium Moscow, uwanja ambao huwa unatumika na klabu ya Russia ya CSKA Moscow.
Okay. 2008, okay. Okay.
Sasa Avram Grant ni kocha mkubwa, ana timu kubwa ya watu ambao wanafanya kazi nyuma yake, wanafahamu nini wanapaswa kukifanya. Kumhusisha Kennedy Musonda miongoni mwa players wa Zambia, Zambia hiyo yenye kina Patson Daka, yenye kina Fashion Sakala, yenye kina Benson Banda na kadhalika, my friend, sio kitu cha kawaida kiasi hicho.
Okay, yes. Ndio.
Kwa hiyo ndio maana umeona hata Kennedy Musonda na yeye pia performance yake si kwa sababu tu anapima kitu ambacho kilichopo katika current form yake, performance ya hivi karibuni, ni pamoja na ubora wa Musonda pia msimu uliopita.
Yeah. Mwendelezo, okay.
Amecheza mpaka fainali ya kombe ya shirikisho barani Afrika na alihusika kwenye mabao karibu katika kila hatua.
Ya kombe la shirikisho barani Afrika, yes. Yeah.
Kule kwa Marumo Gallants alihusika kwenye hatua ya makundi dhidi ya kina Mazembe, sijui dhidi ya kina Bamako Real, sijui US Monastir. Lakini msimu huu pia umemwona dhidi ya club El Merreikh Omdurman, alihusika kwenye mabao, Dabi alifunga bao, lakini
Yeah. Bao la kwanza kabisa la ufunguzi.
very sure, achana tu na hiyo kwa sababu ni mechi kubwa hiyo tunaizungumza, lakini kwa maana ya yeye kama presence yake ya vitu ambavyo anavifanya Musonda, of course inaonekana pia ni mtu ambaye angeweza kwenda kuongeza kwenye namba ya washambuliaji katika kikosi cha Zambia.
Yeah. Ndio. Nguvu, yes. Ndio.
Wachezaji wa Kitanzania hao tumewazungumza kwa ubora wake.
Yeah.
Pacome tulimzungumza last time namna ambavyo competition yake katika kikosi cha Ivory Coast ilikuwa ni kubwa kwa kiwango sana, kwa sababu unatazama Ivory Coast kwenye eneo la midfield na eneo la washambuliaji, asilimia kubwa ni wachezaji ambao katika vilabu vyao kwanza wamekuwa ni mihimili.
Yes. Okay.
Namba mbili ni wachezaji ambao wana experience kubwa sana ya soka la ushindani, kwa sababu unaposema AFCON hauongelei tu players ambao wanashiriki ligi za Afrika, unaongelea utakutana na mchanganyiko wa players kutoka ligi kubwa barani Ulaya, Asia, Amerika na kadhalika.
Yes. Yeah. Yeah.
Maana utaongelea Misri ambayo itakuja na Salah na Elneny, utamuongelea Algeria ambayo itakuja ina Baghdad Bounedjah, itakuja ina kina Sofiane Feghouli, Riyad Mahrez na kadhalika, si ndio?
Yes.
Utagusa Senegali ambayo itakuja na Mane, sio? Itakuja na kina Idrissa Gana Gueye. Kwa hiyo lazima na wewe unapokwenda na timu yako, kama una silaha za kutosha kabiliana na ukubwa wa timu hizo, unazichukua.
Yeah. Lazima uchukue.
Sasa Pacome alikutana na kundi kubwa la players hasa kwenye eneo la kiungo. Hapa kwa haraka haraka lazima utamtaja Jean Michael Seri, kijana ambaye anacheza kwenye eneo la kiungo, alikuwa Fulham zamani, kwa sasa yuko Hull City. Utamgusa Franck Kessie, zamani AC Milan, Alicheza Barcelona, kwa sasa yupo Saudi Arabia, si ndio?
Okay. Yes.
Hao ni wachezaji wachache tu, akina Simon Adingra, Brighton and Hove Albion, Nicolas Pepe. Hilo ni eneo tu la eneo la kiungo, kati na pembeni, si ndio?
La kiungo ambao anacheza Pacome. Yes.
Hapo juu ndo kina Sebastian Haller, ndo kina Karim Konate na kadhalika. Hatuwezi tukataja kwa wingi wao kuweza kusevu muda.
Ni kweli. Muda, yes.
Kwa hiyo kwa Pacome ilikuwa kesi haina shida. Kwanza yeye tu kuitwa kwenye ile provisional squad, kikosi cha matazamio, my friend Cisco, ilikuwa kwake ni credit kubwa, kwa sababu unakwenda kukutana na players wa kiwango cha juu sana ambacho kila mtu wa Ivory Coast anawishi kuwaona wakiwa katika jezi ya the Elephant, kwa maana ya Elephants, wale matembo wa Ivory Coast.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo kwake ilikuwa privilege kwanza yeye kuitwa kwenye kikosi, na walitazama vitu vingi pamoja na kuwa MVP msimu uliopita, performance yake ya hivi karibuni kwenye CAF Champions League, bao 3 so far dhidi ya Young akiwa na Young Africans.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa ni namba moja. Hapo kwa tunagusa sababu zao. Lakini ishu kubwa sasa, Cisco, uliuliza namna ambavyo wanaweza wakaiathiri club ya Young Africans, kwa sababu hapo tumegusa tu players wa Young Africans pekee kwenye mashindano ya ndani, hasa kwenye ligi kuu, ambao wanapambana kuhakikisha wanamaliza viporo vyao, kumtoa Azam FC pale kwenye kilele cha msimamo, na wao kuendelea kutetea ubingwa wao, kwa sababu tayari ni mabingwa mara mbili mfululizo, huenda wanachaji kutafuta ubingwa wa tatu.
Yes. Ni kweli. Ndio. Yeah. Ndio. Ndio.
Sasa kuna hiyo, lakini pia kuna michezo miwili imebakia ni migumu.
Ndio.
Mchezo dhidi ya Shabab Riyadh Belouizdad, mchezo dhidi ya National Al Ahly katika kutafuta spot ya quarter final, ile nafasi ya nini ya robo finali.
Al Ahly, yes. Ndio. Robo finali, yes.
Sasa athari za haraka haraka, kwanza tunaweza tukaanza na athari chanya. Athari chanya maana yake ni moja. Pamoja na kuwa kuna kikosi kimesalia ambacho ndicho kinatumika kwenye mapinduzi, mwalimu ndicho atakachokitumia kwenye kale ka pre-season kadogo, tunaweza tukaita mini pre-season, kwa maana ni ka kipindi cha mapumziko cha vilabu kwa sababu ya AFCON na ligi ikiwa imesimama, mwalimu anaweza akitumia kama ni sehemu ya kuendelea kufanya maboresho.
Yeah. Yeah.
Kumbuka kuna players wameshasajiliwa tofauti tofauti, akina Shekhan, akina Augustine Okra wameingia kwenye kikosi.
Yeah.
Mwalimu anatakiwa atengeneze mazingira wa acclimatize, wazoee yale mazingira ya club. Lakini wao wachezaji waliobakia kina Densi Nkane, kina Gift Fred wanafanya nini? Lazima watakuwa na program zao. Kwa hiyo kwenye eneo la wewe utawakosa kwenye programu yako hawa ambao wameitwa kwenye timu zao za taifa, bado utapata faida kwa sababu wanakwenda kuongeza experience nyingine ya mashindano, uzoefu tofauti kwenye mashindano.
Experience, yes. Yeah.
Wanakwenda kukutana na wachezaji wa viwango vya juu, timu ambazo zinacheza kwenye mbinu za hali ya juu. Kwa hiyo kwako inaweza ikawa ni faida kama utawapata wakiwa physically fit wakati wanarejea.
Yeah.
Lakini kitakachoangaliwa ni watafika kwenye hatua gani. Maana ukimpata Burkina Faso anaenda mpaka fainali, unategemea umpate Aziz Ki mpaka kwenye fainali, atatumika muda mrefu sana.
Aziz Ki. Yeah.
Na hawezi akaja straight akaingia kwenye kikosi chako. Huwa kuna yale mapumziko yanatolewa kwa players wanaotoka kwenye mashindano kama haya, unless kama klabu itakuwa benchi la ufundi limeamua straight forward, atatoka atapumzika siku mbili aunganishe kwenye mashindano ambayo klabu inashiriki.
Yeah. Ndio. Yeah.
Kwa hiyo namba moja ni hiyo experience ambayo utaiongeza kwenye benchi lako la ufundi.
Kwenye benchi la ufundi, okay.
Utampata Musonda ambao kashatoka kushiriki na Zambia, kuna vitu vimeongezeka.
Yeah.
Azizi, kina Job, kina Baka na kadhalika. Lakini namba mbili, kati ya vitu ambavyo unaweza kuvipata kwao kama faida
Yeah.
ni pamoja na wao nini wanakuja kukileta kama challenge kwenye kundi la wachezaji uliokuwa nao.
Okay.
Wanatoka katika profile ya juu ya mashindano ya kimataifa barani Afrika, hasa kwa ngazi ya timu ya taifa, wanakuja kuleta chachu ya players wengine ambao watakuja kuamsha morali ya namna ambavyo wanaweza wakapambana na wao kutengeneza profile kama hao.
So doctor. So doctor. Ndio.
Hiyo ni katika faida chache, lakini disadvantage inaweza ikawa kubwa moja.
Ndio Muro.
Inaweza ukakutana na fatigue kama mchezaji akawa alitumika ipasavyo kwenye timu yake ya taifa, si ndio?
Yeah. Mechi nyingi, yes. So doctor.
Tuliona wakati Yanga anaenda kucheza na CR Belouizdad, timu ya taifa ilitoka kucheza mechi mbili mfululizo. Unakumbuka vizuri?
Yeah.
Jobu Baka Mwamnyeto walikuwa na fatigue ya hali ya juu na wanakwenda kucheza wakiwa na CR Belouizdad wanafungwa bao 3-0. Si kwamba kwa sababu walichoka ndio maana walifungwa, lakini eneo la fatigue linafanya kazi yake kubwa, kwa sababu kwenye elements zile tano za utimamu wa timu ya mpira wa miguu, eneo la physical fitness lipo, na kwenye fitness hapo Players akiperform au akifanya kazi kupita kiwango cha kawaida anapata fatigue. Hiyo inaweza ikawa namba moja, lakini wanajua namna ya kutreat. Namba mbili, Cisco, inaweza ikawa labda eneo la majeraha. Unajua ndani ya mashindano player anaweza akacheza mechi ambayo ikasababisha akapata majeraha naye akawa sio ya kupona mapema.
Yeah.
Mara nyingi makocha, ndio maana barani Ulaya makocha wengi tangu kina Ferguson, kina Mzee Wenger, kina Jurgen Klopp walikuwa wanapiga kelele sana kuhusiana na haya mashindano ambayo yanafanyika katikati ya msimu, wakawa wanahofia sana eneo la majeraha.
Okay.
Kwa hilo mara nyingi huwa makocha wengi linawaathiri sana kwenye mipango yao, japokuwa tunasema yeye ni kama kamari, huwezi ukaamini 100% itakuwa mpaka itokee, lakini hilo ni eneo ambalo makocha wengi huwa wanakuwa na tahadhari kubwa sana kuruhusu players wao.
Okay. Yeah. Mpaka itokee, so doctor. Ndio.
Ndio maana kuna baadhi ya vilabu barani Ulaya mchezaji akipata hata injury kidogo tu wanaweza wakaitumia kama sababu, bwana huyu hatumwachii, huyu haondoki.
No, okay. So doctor. Ndio.
Hiyo nimeiona katika vilabu tofauti tofauti sana barani Ulaya, lakini kwa maana tu ya disadvantage moja wapo inaweza ikawa hiyo, lakini faida ni kubwa kuliko hasara, hasa kwa club kama Young Africans ambayo pia ipo katika kutengeneza mzizi wao wa ushiriki wao mzuri wa mashindano makubwa hasa ya kimataifa barani Afrika.
Sawa. Hiyo okay. Kuliko disadvantage, yes. Ndio, Godlisten MURO, mimi nikushukuru sana kwa muda wako na nondo kweli kweli zimetoka na tumezielewa vizuri sana God.
Asante sana Cisco, nikutakie pia mwaka mpya mwema na Data Sport mwaka mpya mwema.
Tunaendelea kuenjoy sote bwana.
Naam, naam, naam.
Ndio, ni Godlisten MURO huyo amemaliza hivyo, na mimi sina la ziada, lakini cha kukumbusha ni jambo moja tu, tunapoa nguvu na kampuni bora kweli kweli ya mabati. Hapa nazungumza Mabati Bora TZ. Ni wazalishaji lakini pia ni wasambazaji wa mabati aina zote ya kwa migongo mipana, migongo midogo, lakini bila kusahau bwana, mfano wa Kigea yanapatikana kwa rangi zote na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati kwetu utapata usafiri pamoja na misumari bure, lakini kama itoshe, ukinunua mabati bwana kuanzia 80 utapata simu ya kiganjani kama zawadi. Waranti yake pia ni muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Fanya hivyo ili paa yako ionekane ya kijanja kweli kweli. Tulikuwa na full package hapa Godlisten MURO, tunapozungumza naye unapata kila kitu: science ya football, mathematics ya football, hisabati ya football, statistics za football, saikolojia ya football na mengine mengi ambayo nimeyasahau kwenye mpira wa miguu. Kama kuna civics pia unaipata. Civics inaingia kidogo.
Si ndo uraia hapo ndani yake ya.
Ndio.
Naam.
Bwana, mimi naitwa Nicholas John, nyuma ya kamera yuko Nuru. Tukutane tena wakati mwingine. Kwa heri.